Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mbunge wetu Jenista Joachim Mhagama oye! Mheshimiwa naibu waziri wetu wa nishati Judith Kapinga oye! Mheshimiwa katibu tawala wa mkoa wetu wa Ruvuma oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yetu Venance Komba oye! Mtela Ala Mwampamba. Mtela Ala Mwampamba ni katibu tawala wa wilaya hii ya Songea. Karibu sana Mheshimiwa naibu waziri katika eneo langu la utawala, ambalo eneo la utawala linajumuisha jimbo la Peramiho, jimbo la Songea Manispaa na jimbo la Madaba. Na leo tuko Mpingi, hapa ni katika kata ya Matimila, na mwenyeji wetu ndiye Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya hii ya Songea, Venance Komba hoye! Mpingi mimi siku si nyingi nilifanya mkutano hapa na mheshimiwa mbunge wetu, na sasa ni waziri ambaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kumpa imani kubwa sana na ameendelea kumwendeleza kuwa mheshimiwa waziri, na sasa ni waziri wetu wa afya. Pigeni makofi sana kwa mheshimiwa waziri wetu. Ndugu zangu wana Mpingi, hongereni sana kwa kuzaa chema ambacho mpaka leo chema hicho Mheshimiwa Rais anaendelea kukiheshimu na sisi kinatuheshimisha wana Mpingi na wana Peramiho na wana Ruvuma kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Waziri, kabla sijaendelea na utambulisho, leo tuko hapa Mpingi, tumekuja kusherekea upatikanaji wa umeme. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika eneo langu la utawala, maeneo ya jimbo lote la Peramiho, vijiji vyote 56 vina umeme. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri, nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu kwa kulisimamia hili na kuhakikisha kwamba umeme umefika katika vijiji vyote 56 katika jimbo letu la Peramiho. Mheshimiwa Naibu Waziri, zipo changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili watu wetu wa REA lakini na TANESCO kwa ujumla. Walikuwepo baadhi ya watu ambao wana nia ovu, waliendelea kuiba nyaya za kopa katika miundombinu yetu ya umeme. Na sisi kama serikali katika ngazi ya wilaya tumeshaunda task force ambayo inafanya kazi usiku na mchana ili kuweza kuwabaini watu wote wenye nia ovu wanaoendelea kuharibu miundombinu ya umeme. Task force imeundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Songea na inafanya kazi na imeunganisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinavyopatikana katika wilaya yetu hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto hiyo tunaamini katika wilaya hii tutaweza kuikomesha. Mheshimiwa Naibu Waziri, umekuwepo pia ukatikaji wa umeme. Ukatikaji wa umeme ambao umefanywa na baadhi ya wananchi wetu wanapoandaa mashamba, wamekuwa wakichoma moto maeneo. Wanapochoma moto maeneo yao, wanapoandaa mashamba, Mheshimiwa Naibu Waziri, mashamba yale yanapochoma moto, nguzo nazo zimepita katika maeneo yale. Kwa hiyo nguzo zinaungua, kwa hiyo umeme unakatika. Lakini hilo katika serikali yetu na katika ngazi ya wilaya tumeanza kulifanyia kazi kwa kufanya mikutano ya hadhara, kwa kuongea na waandishi wa habari katika vyombo vyetu vilivyopo katika mkoa wetu wa Ruvuma, ili kuweza kuwaelimisha wananchi kwamba hatuwezi kuendelea na uharibifu wa mazingira, lakini hatuwezi kuendelea kuchoma moto ambao unaendelea kusababisha uharibifu wa miundombinu yetu ya umeme. Hilo Mheshimiwa Naibu Waziri tumelifanya, na hayo mambo mawili Mheshimiwa Waziri tumeyafanya. Kwa hiyo ninaomba niweze kufikisha taarifa hiyo kwamba tunaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba miundombinu inaendelea kulindwa ili tuweze kuomba kuingiziwa umeme kwenye nyumba zetu. Na cha pili, ninamuomba mkandarasi anayesimamiwa na TANESCO ahakikishe kwamba kwa hatua inayofuata wananchi wanaunganishwa umeme. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwamba tunaunganishwa umeme kwa kutumia kwenye mitandao, kwenye simu zetu. Kwa hiyo utaratibu ndugu zangu umebadilika, fomu tunajijaza mtandaoni. Kwa ndugu zangu wa REA pamoja na TANESCO, mfike kila kijiji kuweza kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujiunga katika umeme huu. Kwa hiyo wasio wanauona tu juu juu, kwa sababu elimu nayo lazima itolewe. Tulizoea kujaza fomu za kawaida kule wilayani, lakini sasa mambo yamebadilika.
Unaweza ukajaza fomu popote ulipo, hata hapa Mpingi. Naomba TANESCO muweze kufika na kuweza kutoa elimu hii ili wananchi wajiunge kirahisi zaidi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama unavyojua sisi watu wa Mpingi ni watu matajiri, sio watu maskini. Kwa hiyo umeme hauwezi kutushinda kuingiza umeme. Pesa ni ndogo, hata ingekuwa nyingi, sisi ni wakulima, pesa hiyo sio shida kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tutahakikisha na sisi tunaendelea kutoa elimu katika kila mikutano ili wananchi waweze kujitokeza kwa wingi na kujiunga. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri